Na kuna pesa mingi sana ambazo huwa wanatoa wakisapotiana katika stoko zao, wale wanyanya, wale wa maduka na mahoteli wameshikana wote, wanasaidiana katika stock. Kwa hivyo leo hii tunafurahi, kikundi ya leo tumeipea shilingi 105,000.
Na ninajivunia ni kwa sababu wamama wamekuwa sana wakikimbia, ni kwa sababu ya pesa ya kupewa na profit kubwa. Na sisi tunapopata hizi pesa, at least ukiwa kwa hiyo group ndogo yako, mnaweza kopeshana hizo pesa na interest ile ya chini sana sana. Kuna vikundi zinafanya vizuri, kwa sababu nikiona kuna mmoja amepeleka mtoto shule ni kwa sababu amekopa 30,000.
Kwa hivyo hawa ni wafanyibiashara wa soko ya Dina, ni baadhi ya wafanyibiashara ya soko ya Dina. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, wamekuwa na chama, wamekuwa na siku yao ya chama, huwa wanafanya kila tarehe 15 na kila tarehe 30 ya mwezi, na hiyo 105,000 vile tumewapea ni pesa ya kwenda na kukawana na kuweka katika stoko yao. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati tulianza na mahali penye tumefika, so far Mungu ametusaidia, watu wameanza kuamuka, stoko zao zimeanza kuamuka, wanaimarika, na tunatarajia kuhosti wageni wengi sana siku ya tarehe 19, itakuwa siku ya Jumamosi. Hao wageni, baadhi ya wageni watakuwa ni wakubwa wetu wa kisiasa, watakuwa na wengine wale ambao ni maaspirants, MCAs na MPs. Tunawatarajia kuwa hosti siku ya tarehe 19.
Na ninajivunia ni kwa sababu wamama wamekuwa sana wakikimbia, ni kwa sababu ya pesa ya kupewa na profit kubwa. Na sisi tunapopata hizi pesa, at least ukiwa kwa hiyo group ndogo yako, mnaweza kopeshana hizo pesa na interest ile ya chini sana sana. Kuna vikundi zinafanya vizuri, kwa sababu nikiona kuna mmoja amepeleka mtoto shule ni kwa sababu amekopa 30,000.
Umuhimu ni kwamba hii chama inatuleta pamoja, inasanya watu wote wanakuwa pamoja. Kitu cha kwanza wanakuwa na upendo, wanapendana. Kitu cha pili, umuhimu ni kwamba wana benefit kutokana na hii chama, maana kuna meriko ambayo wanafanya, na hii meriko tumeona wakati walianza mpaka saa hii kuna mahali penye wengine wako na ushuhuda inawasaidia. Kwa hivyo asante.
Hii chama kutuleta pamoja ni kwamba tufanye maendeleo na tuinuane. Tunapoinuana, vikundi zinakuja pamoja na zinapea kikundi moja ili wafanyie biashara sawa na wafanye mipango sawa. Sasa kutoka penye tumetoka, tumeenda raundi ya kwanza, tumefika hii raundi ya pili, naona vikundi zinaendelea vizuri.